Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana kutoa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Baba Levo, B Levo Bar, fundi manyumba. Ameweza kuonekana na pesa nyingi sana zaidi ya milioni 50. Pesa nyingi sana, milioni 20 hivi, si milioni 30 hizo. Mimi sijui jamani kukadiria pesa. Lakini nasema kama nimeona mapesa mengi. Kwa mtu akinikuta pesa nyingi hapo kwenye gari au kwenye kindoo, anasema kama nimeona pesa nyingi sana. Baba Levo ameonekana pesa nyingi sana, yupo benki kapeleka. Lakini watu wengi wameweza kumkataa wakisema kwamba zile pesa utakuwa umepewa na Diamond uzipeleke benki, kwa sababu Diamond mara nyingi tunamuona ndio alikuwa ni mtu wa hivyo, akienda benki anaenda kuweka, anaposti mapicha akiwa anaweka pesa vitu kama vile. Kuna video nyingi sana za Diamond kuonekana akiwa benki anapeleka hela anaposti. Sasa Baba Levo pia ameweza kuonekana akiwa na pesa nyingi hizo, na watu wanasema kwamba katumwa, kaagizwa na Mondi apeleke benki, kaagizwa na Mondi apeleke benki na sio zake. Sijui ni kweli, mimi na wewe, wewe unahisije? Lakini kwa upande wangu mimi nahisi ni za kwake Baba Levo. Japokuwa kuna watu wamekataa, wewe pia unaweza kutoa maoni yako, ni za kwake au kapewa na bosi apeleke benki. Msimshukulie poa Baba Levo, siku hizi ana makampuni, anafanya kazi na makampuni tofauti tofauti, ana endorsement karibia 7, 8, 10. Kwa hiyo kama kila mtu anamlipa hata milioni mbili mbili kwa mwezi mara 10, maana yake ana milioni 20. Kwa milioni 20 hapo zinafanyaje? Ukiangalia haraka zinafika au zinapitiliza kidogo. Hebu tuangalie hizo video alafu tuone alichokisema Baba Levo ni kipi baada ya kuposti hizo video.
Ya unaitwa Bile Baba, mtaalamu fundi manyumba, babake na Levo. This life, life is the secret. You know secret? Let me show you the secret is. That is the secret. Don't tell anybody. Mwambwamwe huu unaitwa muhaho. Yes, you see that? This life. Come down, download.
Kama tuangalie hizo video, Baba Levo akaja akasema kwamba anakuambia kwamba binadamu afakacheka sana. Alafu namuona hapa anajiita Mkisi Official akasema kwamba mdomo kama sitaki kuendelea. Wanasema kwamba uende Mlimani City leo kwenye listi ya waliko sijakuona. Wanasema kama unatafuta kuvamiwa, unatafuta kuvamiwa Baba Levo sio? Wanasema kama wewe unaweza kuimba, imba tu bila kumtaja Harmonize uone kama utatoboa. Wewe ni umbwa tu. Sema nini? Mjeshi ndo kafanya upendo na huyo mzazi wako Sadala. Wewe bila Harmonize usingekuwa shabiki wala usingekuwa pale Wasafi, ungekuwa wameshafukuzwa kitambo sana. Wanasema kwamba ila hili baba linakera sana, huo mcheko tu, kama kuna mtu anavuta bangi basi anakimbia. Wanasema kama Mondi yuko wapi? Naisa atakuwa pembeni hapo. Bigi kapeleka pesa benki. Wanasema piga chini kitambi. Wanasema mchukue ng'ombe Promax chawa. Wanasema kama binadamu ni wabaya sana. Sasa kwamba ila bro, akili yako ingekuwa hapana kama sura yako usingemlamba makalio bosi wako huyo Diamond. Wanasema tajiri wa Kigoma sio? Wanasema binadamu wa kwanza baada ya kupoteza kila kitu, baada ya kutoka jela na kufanya comeback ya hatari sana. Kwamba ni binadamu wa kwanza baada ya kupelekwa jela akapoteza kila kitu, lakini aliporudi akafanya comeback kubwa sana na sasa hivi ameenda kuwa tajiri. Sio mwingine bali ni fundi manyumba, bila baba, fundi manyumba mwenyewe. Wanasema binadamu, wanasema kwamba kwa heri kiwanja cha Kigamboni. Wanasema kwamba mwanaume peleka pesa za, unatumwa kupeleka pesa za watu Mlimani City ukalipie huko, umetumwa na Diamond bana, usituambie sisi, siku ukimiliki hizo hela wewe hata Insta tutakimbia. Wanasema kwamba haya bana, safi sana, endelea kutafuta pesa, Si umeona hadi English imekuja automatic, wakati wewe na geti la shule ni mbali mbali, hata hujui kusoma shule yoyote. Wasema serikali wana wewe mzee, usijifanye hawakuoni. Wasema kwa hiyo ndio uingie mpaka chumbani kwake kisa secret. Secret. Baada ya secret anasema ni secret. Na usemi kusema na ulisema kweli binadamu bana. Wasema eti baba ataomba po mwaka huu watakubali show, umeshaamua kazi. WCB hatunaga shule mbovu. Wanasema kwamba Baba Levo hiyo sasa ndio maana halisi ya Chawa Pro Max. Wanasema Wasafi wameenda kudeposit benki, haujatoka ofisi za kupeleka tayari. Okay. Wanasema kwamba Baba Levo Dulla Makabila ndo komesha, haujamsikia bado wadau. Wanasema chukua hela hizo bro, kanunue vitu used kwetu huko Ubungo. Wanasema kwamba kajenge utoke kwenye majumba ya watu. Wanasema kwamba wewe ni blue chawa I say, nimekuaminia kaka. Yaani wewe ndo chawa Pro Max kabisa. Yaani wewe ni zaidi ya chawa Pro Max. Wanasema kwamba chawa umetumwa peleka benki. Mbona watu wanasema kama ametumwa, lakini mimi naamini kabisa hizi pesa zikawa ni za kwake na hajatumwa na mtu yeyote. Kajituma yeye mwenyewe, anasema pesa zangu kazi kidogo niziweke kwenye pesa kwenye sehemu salama, nizipeleka benki. Lakini watu wengi wanaamini katumwa. Trust me, Baba Levo asiva na pesa. Ana pesa sana kwa sababu imagine mtu ana endorsement 10. Endorsement 10 analipwa milioni 3 kila mwezi tufanye. Atakuwa milioni 30. Kwa nini anashindwa kulipa kupata hizo kuweka hizo pesa? Kwa nazo hizo pesa kupeleka benki. Wanasema kwamba Diamond kakulipa mshahara wa kumtukana Konde Boy, sio? Wanasema kwamba Baba Levo, nataka kuwa chawa wako na mimi niwe kama wewe. Sema secret gani tena jamani? Nasema danganya usiojua kitu hapo panapoonekana kabisa ni benki ya CRDB. Kwa hiyo umeomba kupiga nazo picha. Wanasema tafuta pesa ili usipige nazo picha. Umetumwa na Diamond upeleke benki wewe. Wanasema kwamba hela anazo kakako. Wanasema kwamba I say hizo pesa ni za bosi sio za kwake. Wanasema kwamba huyo aliyekuruhusu kuchukua video benki tena benki ya CRDB tawi la dash dash, ajira yake ipo matatani, uchunguzi ushakamilika. Baba Levo, pole kwa kumponza mwenzako kufukuzwa kazi. Wanasema kwamba hapo sasa wabongo wataanza kukuita pua ya Kinyarwanda. Kwa sababu ya pesa watabadili jina kukuita pua kama si kiatu, utakuwa unaitwa pua ya Kinyarwanda. Una pua nzuri Baba Levo, madada hao. Wanasema kwamba umetajwa na Gerson Msigwa, nenda kajidai brother. Baba Levo kajidai huko, umetajwa na Gerson Msigwa. Huyu anasema hapa, anasema Baba Levo akamwita Aristotle, anasema kwamba komesha komesha tajiri. Anasema kwamba leo tutanyoka leo. Baba Levo akamwambia kwamba tulia wewe, siku upate matatizo uanze kuomba msaada, utajua Tanzania tunatunza kumbukumbu kiasi gani. Endelea tu kuonyesha pesa, kumbe hata hela hamna. Anasema hakuna maisha magumu kama ya kuigiza jamani. Sema uchawa unalipa kwa namna moja au nyingine jamani, nimeamini leo. Wasema wana Simba wenzangu naomba mnifollow. Wasema kwamba 10,000 za Kenya hizo. Wasema kaagizwa benki zimekuwa zake sasa jamani. Ni watu. Hizo ni baadhi ya comment za watu wakishoka kwa Baba Levo kwamba hizo pesa sio za kwako, hizo pesa ni za Mondi. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo na sisi tutapita nao tuna baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Endapo Mola akijalia tutakutana tena baadaye. Bye. Nawatakia kila la heri.